Makubaliano baina ya mke na mume kwamba mume wangu tuchange change.
Kabisa. Na mume. Mm.
Unajua maisha hayo ilikuwa tofauti na wazazi wetu. Unakuta asilimia kubwa ya wazazi wetu wao walikuwa baba anafanya kazi, mama wajibu wake ni kuwa nyumbani kulea watoto.
Mm. Mm. Mama yuko nyumbani kulea watoto.
Kwa hiyo baba alikuwa akipata anampa mke wake.
Mm.
Pia benki zilikuwa sio nyingi.
Sio nyingi, kwanza zilikuwa hazipo.
Mke wangu weka hela hii, hela, benki zilikuwa hazipo.
Mm.
Lakini sasa hivi tumekuwa tuna utaratibu, tunafungua akaunti ya pamoja, mwanaume na mwanamke, kwamba mke wangu ukipata 50 na mimi 50 nadumbukiza.
Mm. Na mwanamke. Inakuwa 100.
Sasa hii ndio story ambayo tulianza nayo Ijumaa.
Mm.
Mtu mwingine akatutafuta akasema, jamani, na mimi naomba ni share. Yaani moyo wangu unavuja damu, yametokea kama hayo yalivyotokea.
Mm.
Huyu dada ambaye tuko naye leo na yeye anabwabwajika, anasema nitoe dongo rohoni nikifa niwe mwepesi nisiwe mzito.
Mm. Roho la moyoni asikae nalo. Watu wasipate tabu kukubeba.
Dada huyu ni mke halali wa mume wake.
Mm. Mm.
Mume wake anaitwa Mohamedi, yeye huyu dada anaitwa Jasmine.
Ndio. Mm.
Jasmine ni mkazi wa Chang'ombe na mume wake wanaishi hadi leo hawajaachana, miaka 12 ya ndoa.
Ndio. Mm. Miaka 12. Mm.
Lakini kibaya zaidi, Jasmine ni mtu ambaye anatamani sana wawe na makazi yao, kusonga mbele.
Mm. Kufika mbele. Mm.
Ndipo alipomwambia mme wangu, wakati unanioa nimekukuta tayari una kiwanja.
Una kiwanja. Mm.
Mimi naomba sasa tuanze kuchanga, wewe 50, mimi 50, ipatikane 100, tuanze ujenzi.
Mm.
Mashallah, mwanaume alikubali. Wakaanza hapa na pale. Mwisho wa siku
Mambo yakabadilika.
mambo yakabadilika, mama msikilizaji na Amina.
Mm.
Kumbe mwanamke akitoa hela, mwanaume aongezei ya kwake. Kwenye ujenzi inaenda ile ile ya mke. Maisha yameenda, mwisho wa siku mwanamke akaja kushtukia, mbona kama nguvu ndogo hivi.
Akaona mbona kama
Unajua, ogopa makubaliano.
vibaya mno. Maagano maana
Tunachanga ipatikane milioni, mara inaenda saiti 500,000.
Unajua Eliza na msikilizaji, unapotafuta kuwa na mwenza wako, tayari kichwani mwako umeshajiwekea malengo kwamba nikiwa na familia yangu, nikiwa na mwenzangu, natamani nifike hapa ama tufike pale. Na unakuta wengi hasa wanawake wanaamini katika kuwa wawili ndo kuweza kuleta maendeleo kwa pamoja. Na hilo pia halipingiki kwa sababu mnapokuwa kidole kimoja hakivunji chawa.
Ndio. Kivunji we.
Kwa hiyo mnapokuwa wawili, wewe umeleta 50, yule kaleta 50, mkichanganya 100, mambo yanaenda. Umeona, kwenye familia kuna chakula, kuna maradhi, kuna malazi, kuna kuvaa, sijui watoto waende shule, vitu kama hivyo. Ndio pale unakuta kwenye familia mke anamwambia mumewe kwamba bwana, mimi nitatumia tu mambo ya nyumbani. Yaani kama ni kipato changu mimi naomba kitumike nyumbani tu peke yake, ila wewe mwanaume kipato chako naomba kielekeze moja kwa moja kwenye ujenzi ama kwenye masuala ya biashara.
Yes.
Sasa hapo unapompa huo muda mwanaume ndo changamoto inapokuja.
Inapokuja kuanzia. Lakini mimi ni labda nirudi kwa ndugu yetu Mohamed kwamba yeye aliaminiwa na mke wake.
Ndio. Mm.
Mwanamke wala alikuwa afanyi follow up kubwa kutaka kujua hela zilizotumika, kuwauliza mafundi kwamba huyu ni mwenzangu na muamini 100%.
Kwa sababu si wanandoa. Mm.
Kwamba alichokuja kustuka ni kwamba mbona wakati hela tukiwa tunachanga zikiwa nyingi, ujenzi unasogea sehemu kubwa.
Mm.
Lakini kwa nini sasa hivi mbona kama ujenzi unaenda kwa kudemadema, yani kwa kusuasua?
Taratibu.
Shida iko wapi? Mwanamke kufanya research yake akaja kugundua kwamba pesa inayojenga nyumba ni ya kwa mwanaume, kumbe yeye bado hajalizika, hajamaliza.
Mm. Ni ya kwao. Mm. Hajamaliza. Mambo yake ya kimjini mjini.
Hey, bado anatamani na wengine wa nje. Mwenzie anawaza ujenzi, yeye anawaza hivi. Mwanamke akaona hata isiwe shida, mume wangu nampenda, kuachana naye siachani naye, nachofanya mimi nakata mizizi, hela sina.
Mm. Siwezi. Mm. Na hivyo wanaume wanavyofanya hivyo, unajua wanawarudisha wanawake wengi wapambanaji nyuma, kwa sababu mtu ana malengo fulani.
Nyuma.
Hakuna mwanamke ambaye Hataki kuishi kwenye nyumba nzuri, hataki kuwa kwenye yani familia yake iwe sehemu nzuri.
Awe na familia bora.
Hakuna mwanamke wa hivyo. Na mimi nilishai kushuhudia kisa cha mama mmoja, wako kwenye familia, mtoto akawa amefaulu, umeona eh? Sasa yule mama akasemaje, mimi posho yangu unayonipa kila mwisho wa mwezi naomba usinipe, iwekezee mtoto aende wapi? Aende shule.
Shule
Yule mama akawa anahangaika na kulima. Kalima, anajua kwamba posho huku mtoto anaenda shule, kumbe mtoto hajaenda shule. Mwanaume ile pesa akaenda kuongezea mke mwingine, kaenda kuolea.
kaenda kuolea,
Sasa ukija kuangalia huyu mwanamke ambaye tayari nguvu alishaziwekeza, si unamrudisha nyuma?
ndo maana yake
Yaani hata leo hii uje umwambie sasa, mke wangu, embu kuna 1 2 3, kuna eneo linauzwa, wafikia atakuamini tena?
hamna imani. Na ndo maana alichokifanya hapa Jasmini.
Hawezi kukuamini.
Jasmini alichokifanya ni kwamba mume wangu kwa sasa mimi pesa sina, swala la ujenzi alipo.
Sina.
Mwanamke alichowaza kwa akili yake, pesa anazopata akaamua kanue kiwanja
Sehemu nyingine chenye jina lake.
chenye jina lake, kwa sababu kaona mwenendo wa mwenzangu niliye naye hauko sawa.
Hauko sawa kabisa.
Kwa hiyo jamani, hili liwe funzo. Haya yanayotolewa ni mafunzo kwetu sisi. Wewe mwanaume, wachache wanaume wanaopata wanawake kama hawa, Amina,
Na wewe mwanaume ukipata mwanamke mchakarikaji, mwanamke mwenye malengo, mtunze vizuri sana.
mtunze. Wapo wachache.
Hey, tuko wachache.
Tumsikie Jasmini. Tupo wachache shoga ya udugu.
Tuko wachache kabisa.
Mimi ni mke na mama wa watoto wanne mpaka sasa hivi. Nipo kwenye ndoa ya miaka zaidi ya 12. Nimeolewa na mume wangu. Sisi sote tumeajiliwa serikalini. Japokuwa mimi kazi yangu wananilipa mshahara mkubwa, kwa mshahara wangu ni mkubwa kuliko wa mume wangu. Wakati tunaingia kwenye ndoa, tulikuwa tumeshabarikiwa mtoto wetu mkubwa wa kwanza. Kwa tuliingia kwenye ndoa tukiwa na mtoto mmoja tayari. Hawa watatu ndio tuliwapata ndani ya ndoa. Kwenye ndoa tulianza kama kawaida, mipango ya mume na mke. Mwanzo tulikuwa tunaenda tu vizuri mimi na mume wangu. Tukakubaliana baadhi ya mambo tuyafanye kwa pamoja, na mimi nilikuwa na furaha kabisa kwamba tutashirikiana na mume wangu.
Utofauti wako ni nini?
Na jambo ambalo la kwanza tulikubaliana, mume wangu alinunua kiwanja. Aliponunua kiwanja, kwa kuwa mimi nilikuwa na mshahara mkubwa kuliko wa kwake, nikamwambia okay, hii nyumba tutaijenga pamoja. Kweli mwaka 2018 tulikubaliana tutaanza ujenzi wa ile nyumba. 2018 kweli tulianza kusimamisha msingi, mimi na yeye tukiwa tunachangiana, tukasimamisha ile nyumba kwa kiasi kidogo. Kwa mpango wetu, nyumba ambayo tulikuwa tuna mpango wa kujenga ilikuwa ni kubwa. Mume wangu sio kama mshahara wake ni mdogo, hapana. Ni mkubwa tu. Kama mtu anaweza kupokea milioni 1 na laki kadhaa kwa mwezi, mshahara wake ni mkubwa. Japokuwa sasa mimi mshahara wangu ni mkubwa kuliko wa kwake. Tukaanza kusimamisha ile nyumba kidogo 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 kidogo, ikafika sehemu 2019 kuelekea 20 mwishoni, mume wangu alianza kubadilika. Kila nikimwambia mwisho wa mwezi mshahara umetoka, tutenge kiasi kadhaa kama ambavyo tumekubaliana ili miezi mitatu mbele tuendeleze jambo letu, mume wangu alikuwa akinipiga chenga. Nikasema okay, inawezekana kweli mume wangu ana matatizo, kwa hiyo ngoja niendelee kushughulika na hapo palipobakia. Lakini kwa bahati mbaya lile jambo likawa ni kama la mwendelezo. 2019 20 ile ikaisha, 20 inaisha, ile nyumba mimi naisogeza kidogo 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 kidogo. Huo muda wote mume wangu anaweza kachangia 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, kitu ambacho sio cha kawaida. Anaweza akakaa miezi mitatu akaja na 200,000 akasema hii ndio hela nilionayo. Sikuwa najua kilikuwa kinasababishwa na nini. Kwa mimi nikaendelea kusema kwa sababu tulikuwa tumeshapanga, tumekubaliana kwamba hii nyumba tutajenga pamoja. Lakini sasa ilifikia hatua nimeendelea nikawa nataka tumeshapanga tutajenga hii nyumba, lakini kwa nini mume wangu anajitenga? Hana shida yoyote, wote tunaishi mle ndani. Kwa kama na mume wangu ana matatizo, najua ana matatizo. Kwa siku anajua. Nikawa naendelea kujitahidi pale ninapoweza. Kaja kufika 2021 nikajaga kugundua mume wangu alisitisha swala letu nzima la ujenzi wa ile nyumba yetu ambayo tulikubaliana, kwa sababu alikuwa ameanzisha mahusiano huko nje na mabinti zaidi ya mmoja. Kwa hela zote ambazo tulikuwa tumepanga za kufanyia maendeleo alikuwa anahonga. Pale ndipo moyo wangu ambapo ulikufa kabisa. Nikawa nawaza, yani mimi nimejitoa. Tena mimi nilikuwa natoa kiasi kikubwa cha pesa kulingana na mshahara wangu, ili mradi tumalize ile nyumba, kwa sababu pia tulikuwa tunajenga sehemu ambako wote tunafanya kazi, wote tunaishi, kuliko kuishi kwenye nyumba za kupanga, tuhamie kwetu. Kwa Kwa hiyo nilivyoona issue ni kwamba mume wangu anahamishia pesa kwa michepuko, mimi ndo nawekeza nguvu nyingi kwenye kujenga nyumba ya familia. Mpaka pale ambako nyumba ilikuwa imefikia, tulikuwa tumetumia, mimi binafsi yangu nilikuwa nimetumia zaidi ya milioni 14 mpaka 17. Nikaona okay, sawa. Na mimi niliamua kuishia pale. Akawa naye ananiuliza mbona nyumba imesimama ujenzi, nyumba imesimama ujenzi. Nikawa namwambia na matatizo na matatizo. Tokea pale mimi nilijikusanya nikatafuta pesa zangu 2021 hiyo, nikaenda kupata kiwanja sehemu nyingine, sikumshirikisha. Kutokea pale sasa moyo ulikufa tena wa kushirikiana naye. Sikumshirikisha, nikaenda kutafuta kiwanja sehemu nyingine, nikanunua kiwanja 2021, 2022, 23 nikaanza ujenzi kimya kimya. 2023, 24, 25, 24 nikaenda kuchukua mkopo mkubwa. Nilivyochukua ule mkopo mkubwa, nikawa naendelea kujenga ile nyumba yangu ambayo mpaka sasa hivi naposemea imefikia hatua ni bado kufanya finishing, ila nyumba imeisha. Kitu ambacho kinaniumiza mpaka sasa hivi, kutokea nilipoacha lile pagari 2021 hakuwahi kurudi kusema labda akae chini tushirikiane akamalizia, hataki. Anategemea kwamba mimi nitaamka tena siku nyingine nikaendelee kumalizia ile nyumba, lakini kiuhalisia mimi nilishaikatia tamaa, nikaenda kununua kiwanja kingine, ndo nyumba ambayo najenga. Najua huo ndo urithi wa kweli wa watoto wangu, lakini sio ile nyumba ambayo tujenga pamoja, kwa sababu nina imani huko mbeleni anaweza kaja hata akanikana au akakana mimi na watoto wangu. Kwa nilichokifanya, nilienda kununua kiwanja kingine ndo ambacho nimejenga, bado finishing, na hatakuja kukijua na hatakuja kujua hiyo kama ni nyumba ambayo niliijenga mimi, lakini sasa najua watoto wangu watakuwa kwenye mkono salama. Ndio nilichukua mkopo mkubwa, ndio nimechukua mkopo nikajenga nyumba, najua kitu ambacho hakiwezi kunirudishia pesa, lakini nina imani huo ndo urithi wa kweli wa watoto wetu. Ila ile nyumba ambayo mume wangu ameitelekeza mpaka sasa hivi iko mvua inanyeshea, inaweza ikapanguka, inaweza kufanya chochote, yani imekuwa kama kitu kisichokuwa na thamani tena, tofauti na ambavyo tulikuwa tumeanza kuijenga. Kwa mimi binafsi sasa hivi mtu yote akiniuliza kama tunaweza kufanya kitu pamoja kama wanandoa, siwezi kumshauri kwa sababu mimi nimeshajaribu na nilipata mtu ambaye amenidisappoint sana kiasi kwamba nilikatia tamaa na nikaamua kwenda kufanya mambo yangu ya siri kwenye ndoa. Kwa mwanzo nilikuwa nalaumu sana watu wanaosema mimi ninafanya kitu fulani kwa siri, lakini sasa hivi mimi ndo nimekuwa huyo mtu ambaye nafanya kitu fulani kwa siri, kwa kuwa mtu ambaye nilikuwa natakiwa kufanya naye kwa pamoja ananifanyia vitu ambavyo sio. Nilikuwa zamani nikiona mtu ananiambia nafanya kitu changu mume wangu hajui, nilikuwa namuona kama ni mtu wa ajabu, lakini nimeishia kuja kuwa huyo mtu kwa sababu huyo mtu ndo alinifanya mimi niwe hivi.